Ni kati ya watu ambao wamealikwa leo kwenye maadhimisho ya siku miaka 7 ya Shishi Food, lakini pia ni birthday yake pia ameamua kufanya party leo hapa, japokuwa imepita siku mbili tatu zilizopita huko nyuma. Mwijaku, mambo vipi mzee?
Shwari, kwema ndugu yangu.
Fresh, tuko poa.
Nashukuru Mungu na hilo ndo kubwa tunaloshukuru. Ukiona mtu anakuomba uje kwenye shughuli yake, njoo ufanye jambo katika shughuli langu, njoo tushughulike pamoja, unajua una kitu. Na nisiwafiche, wanasema mtu kitu. Hapa ni kipimo kikubwa. Shilole anaonyesha ana watu. Shilole anaishi vipi na watu? Hiki ndio kipimo kikubwa. Unapokuwa na jambo lako, basi wenzio wanakuja. Na nisiwafiche, Shilole mpaka unamuona kampata DC Mwijaku. Mimi niko busy sana. Mimi niko busy saa hizi, nitakiwa nikae kwenye vikao. Saa hizi tuna discuss jinsi gani Watanzania wameingia kwa wingi kwenye beti ya Wasafi Bet. Ah, nyamaza. Jinsi gani Watanzania wameingia kwenye beti ya Wasafi Bet. Tumeona mwitikio wa Tanzania, lakini nimeacha kikao kizito saa hizi. Nimeacha kikao kizito, nimekuja kwa Shilole.
Yes, asante sana.
Hii inaonyesha jinsi gani Shilole anaishi na watu vizuri.
Asante sana DJ.
Na nisiwafiche, ukiona mtu kaacha shughuli yake anakuja hapa, ana kitu kwa Shilole na Shilole ana kitu kwa huyo mtu.
Nadhani tumebakiza dakika chache sana kuweza kuanza shughuli zetu, lakini kama tulivyosema mwanzo, tunavyo vinywaji vya kutosha, tunavyo chakula cha kutosha, na sisi katika sherehe yetu coupon.
Kuna bondi imetengenezwa. Utu wa mtu ukionyesha duniani unaishije ni watu. Pesa, mali, majumba ni vitu vya kupita.
Kunywa unakunywa kujigaragaza, ukitaka kula utakula kujigaragaza.
Je, kuna watu watakuinua, watu watakushika mkono? Huu ndio mfano halisi.
Kuna kila aina ya pombe ambayo naamini Tanzania watu wanatumia.
Shilole ana watu. Mimi DC nimeifunga safari, nimekuja, Shilole ana watu.
Kuna whisky, lakini zipo bia za kawaida.
Na nimefika hapa kumsupport Shilole kwenye miaka 7 mpishi.
Ambacho hatuna tu hapa ni mambo ya moshi.
Chakula wapishi zamani hapo siku za nyuma walikuwa waheshimiki wanaopika chakula.
Wanasema moshi Tanzania.
Mtu unamuita mshika chakula, unamuita jina unalotaka, unamkejeli unavyotaka, lakini toka Shilole imeingia kwenye chakula sasa hivi mama lishe wanaheshimika, kazi imekuwa inatambulika, ambayo ni jambo la kujivunia na kumpongeza sana Shilole.
So baada ya dakika 5 nadhani Shilole itakuwa ni muda mwafaka kuweza kuingia ukumbini na kuweza kuanza sherehe yetu. So waandishi wa habari, tunaomba mkae attention kwa ajili ya kuanza sherehe yetu.
Shilole ni mwanamke ambaye ana vitu vinne na vyote vinaenda vizuri. Anaimba na muziki uko vizuri, anapika vizuri, watoto wanafaulu vizuri.
Iko wapi?
Mume wake nani asemjua Romi 3D? Alikuwa kapauka mwanzoni, lakini sasa hivi mtazame Romi 3D, ameng'aa, macho yanaonekana, sura inaonekana, mwili umeanza kuja. Tumpongeze Shilole. Ana mapungufu yake Shilole kama binadamu, ana mabaya yake, lakini kwenye upande wa kulea vijana tumpongezeni. Tuliona alimlea Nuhu, alikuja duniani tukamfahamu. Nani watu tulikuwa tumfahamu Nuhu? Kamlea, amekuja duniani tumemfahamu. Akaja akamlea Uchebe, kamshika, kamuinua, kamweka duniani, watu wanamfahamu, anapata riziki. Na leo Romi 3D, mimi nilikuwa simfahamu binafsi Romi 3D. Kupitia Shilole nimemfahamu, ni mpiga picha. Sasa hivi anapata tenda kubwa kubwa za harusi. Kwa ulezi wa Shilole nasema Mungu atamlipa. Kama sio duniani basi atamlipa kesho akhera. Anajua kukaa na mtu, anajua kumfungulia dunia, anajua kumuonyesha wapi utapata riziki, wapi upate riziki. Ukiwa na akili ndogo ukimpiga makofi atakuacha. Lakini ukiwa mnyenyekevu kama Romi 3D, anavumilia mengi ndiyo, lakini ameamua kumheshimu mkewe, ameamua kukaa na mkewe wamalize mwaka. Ni jambo la kumpongeza sana Shilole. Tumpongeze sana Shilole ndugu zangu waandishi.
Sema Mchaga, hivi ushamwonaga Mwijaku akialikwa anakuja na mkewe kweli?
Sijawahi kuona akialikwa akija na
Tuambie wewe, hauna kwa nini unamweka kwenye mabano sana mkewe?
Najua, ngoja nikwambie. Wajua kitu kimoja watu hawajakielewa. Unapokuwa katika, mimi ni maarufu, mke wangu sio maarufu. Mke wangu ni mwajiriwa, yupo kwenye corporate issue. Mimi nipo kwenye entertainment issue. Watu wanakosea kitu kimoja, usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Angalia career ya mke wako, ukimuingiza huku utamjenga, utambomoa. Kwa mimi naheshimu career, mimi nimechagua career ya entertainment, yeye kachagua corporate sana. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kumchanganya, siko tayari kumchanganya. Lakini jambo zuri zaidi niwaambie, mimi mke wangu ni mzuri. Anaweza kuja hapa watu wasiconcentrate na Shilole. Kuna sehemu nilienda naye sehemu watu shughuli ikaharibika. Watu wote macho kwa mke wangu, waandishi kwa mke wangu. Sasa nikamwambia mke wangu unaharibu shughuli za watu. Naomba akasema mimi mwenyewe sitaki kweli. Kwa hiyo ningekuja naye hapa Shilole msingomuona. Kwanza mke wangu anajua kuvaa, mzuri, ana hofu ya Mungu na ana uzazi. Hivyo vitu vinne vyote anavyo na ananipenda. Naona DM sana za watu wangu maarufu naziona. Mchaga na kuonya. Na kuonya mdogo wangu, na kuonya huo uzuri wako hauna tija kwangu. Naona DM zako.
Bwana Mwijaku, tulisikia Baba Levo anasema kwamba anayemiliki pesa kwenye familia ya Mwijaku ni mke wake kwa sasa hivi.
Mwijaku bana kama anatembelea tu kitonga cha mke iko.
Mimi sasa ukiniuliza kitonga unakosea. Mimi nimeajiriwa kwenye kampuni, ni balozi wa kampuni kibao, na juzi juzi nimemaliza katika mwaka kuwa balozi wa Wasafi Bet. Unajua hela nilolipwa? Lakini mimi ni mwajiriwa pia wa Clouds Media Group. Kwa hiyo mke wangu kweli sikatai ana hela, familia yao ina hela, nisiwafiche. Mke wangu ana hela, mimi hizi sijui milioni 10, milioni 20 za mke wangu kwao kwenye familia yake wako vizuri. Yaani hii shida ndogo ndogo hawana kiukweli. Hata mimi kuna muda napayuka na mambo yanakuwa magumu, ananiuliza vipi baba umeyumba, naambia mshahara labda kidogo, lakini toka nimeanza kupata dili za mwisho mwisho hizi nimempumzisha. Mnyonge mnyongeni, hali yake mpeni. Nimempumzisha kwa kweli. Kwa kweli nimempumzisha kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unaiweka rasmi kwamba tangu Diamond akupe dili sasa hivi umepunguza kupiga piga vizinga kwa mkeo.
Sema toka nimepata dili ya Wasafi Bet. Mbona unataka kuitenga hii taasisi? Una nia gani na hii taasisi? Unataka isiende mjini? Sema toka umepata dili la Wasafi Bet, usiitenge hii taasisi.
Tunazungumzia mwenye taasisi pia.
Hapana, mimi naizunguzia taasisi. Tunataka kuipush taasisi mbele. Wewe unashindana na bosi wako nafikiri. Tunataka tuipushi Wasafi Bet au tupushi kitu gani? Tupushi Wasafi Bet au tumpushi mtu?
Wasafi Bet.
Sawa. Kwa hiyo toka amepata, kwa hiyo na endorsement ya Wasafi Bet, na mkataba mnono Clouds, na mkataba mnono Pangani Water, na mkataba mzuri Kilimanjaro Milk, na mkataba mzuri. Niendelee kuteja? Vunja.
Chana.
Sawa, okay, tukiwa tunamalizia swala la mwisho kabisa.
Nashukuru.
Kama ulivyosema sasa hivi tasnia ya upishi imekuwa kubwa zaidi, watu wanaiheshimu tofauti na ambavyo mwanzoni watu walikuwa wanaichukulia. Lakini kumekuwa kuna ushindani pia, watu wanashindanisha hawa watu kwenye hii tasnia ya upishi, tasnia ya vyakula. Tuna dada yetu Shabu Hate, lakini pia tuna Shishi. Mimi imani yangu vyakula hivi vyote umevionja.
Mwenye shughuli anataka aingie kule. Kwa hiyo
Sawa sawa, tunamalizia sini.
tutapiga tena na
Tulia wewe kwanza, tulia.
Tunamalizia.
Mimi ni DC wewe.
Mimi na imani vyakula hivi vyote umevionja kwa nafasi yako. Tunatamani kusikia comment kutoka kwako. Vipi?
Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Shilole anapika lakini amfikia Shabueti. Shilole anapika lakini amfikia Shabueti. Nimekula kwa Shabueti, nimekula kwa Shilole. Ashabueti mtamu kwenye futari, mtamu kwenye samaki, Shilole mtamu kwenye mboga za majani kutia karanga na nazi.